Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika ndizi nyama. Hili pishi ni tamu sana na usiache kuwatazama mpaka mwisho, na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi na story na habari mbalimbali za mapishi pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu, kama unavyoona, nitaenda kuweka nyama robo kilo kwenye sufuria. Nitaweka tangawizi. Baada hapo pia nitaenda kuweka maji kwa ajili ya kuchemshia nyama. Hakikisha unaweka maji ya kutosha, bila kusahau kitunguu saumu ambacho pia kitanisaidia katika kuivisha nyama yangu. Nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Nitafunika sufuria, nitachanganya vizuri, na pia nitaenda kufunika sufuria na nitachemsha mpaka pale nyama itakapokuwa imeiva kama jinsi unavyoona imeshakuiva na imebakia na msupu. Na baada hapo nitaenda kuanza kumenya ndizi. Hizi ndizi ni za kawaida tu, sio ndizi mshale, ni ndizi za kawaida laini. Na baada hapo ningependa kujua unapikaje ndizi na nyama nyumbani. Tuandikie hapo chini tuweze kujifunza mapishi mbalimbali ya ndizi na nyama na pishi jingine jipya tofauti na hili la leo. Na baada hapo pia nitaenda kumenya vizuri kwenye maji ambapo natoa uchafu uchafu wa juu kuhakikisha tu ndizi yangu inakuwa safi. Na baada hapo tayari nimeshaosha, nitaenda kukata kitunguu kimoja katika pishi hili. Nitaenda kukata pilipili hoho moja kwa urefu refu, pia nitakata kwa upande upande vyovyote unavyopenda. Karoti pia nitaenda kuipasua katikati na pia nitaikata kwa urefu refu na pia nitakata kwa upande upande kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitaenda kukata nyanya mbili, nitakwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Tayari, usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi vitokavyo katika Memo Food YouTube channel. Baada hapo nitaenda kuweka sufuria jikoni, nitaweka mafuta na baada hapo nitaweka nyama ambayo tayari tumeshaichemsha kama jinsi unavyoona. Nitaendelea kukaanga tu, lengo langu sio nyama yangu ikaangike, hapana. Nitaendelea tu kupika kawaida, na baada ya hapo nitaenda kusubiria ili nianze kuweka viungo vingine. Nitaenda kuweka vitunguu maji ambavyo tayari kwa tumeshakatakata. Nitaweka tangawizi pamoja na kitunguu saumu ambacho tayari nilikuwa nimeshakisaga. Usisahau kusubscribe kwa mapishi mbalimbali katika YouTube channel hii ili uweze kujifunza na uweze kuelimika. Nitaenda kuweka garam masala nusu kijiko cha chakula, paprika nusu kijiko cha chakula, curry powder nusu kijiko cha chakula, mdalasini wa unga nusu kijiko cha chakula, bifu masala kijiko kimoja cha chakula kama jinsi unavyoona. Na bila kusahau nitaenda kuweka tomato, hii sio lazima au unaweza ukaweka kwa ajili ya kunogeza mchuzi wetu kuwa mzito. Na pia nitaenda kuweka karoti ambazo tulikuwa tumeshazikata kwa cubes cubes kama jinsi unavyoona, zina muonekano mzuri actually. Na baada ya hapo pia nitaenda kuweka pilipili hoho ambazo tayari pia tulikuwa tumeshazikatakata kwa cubes cubes, pia zina muonekano mzuri. Na bila kusahau nyanya yetu ambayo tulikuwa tumeshakwangua, nitaenda kuiweka ndani ya nyama. Nitaendelea tu kukaanga. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na baada hapo nitaenda kuweka ndizi ndani ya nyama ambayo tayari nilikuwa naikaanga kaanga hapo. Na nitaenda kuchanganya vizuri ndizi yangu na nyama kama jinsi unavyoona, nyama ziko sawa na ndizi ziko sawa. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukapenda ukazidisha ama usizidishe kimoja wapo kulingana na mwenyewe unavyopenda. Baada hapo nitaenda kutumia supu ile ya nyama ambayo tulichemshia nyama ikabaki, nitaenda kuweka ndani ya ndizi pamoja na nyama na nitachanganya vizuri mchanganyiko wangu uweze kuchanganyikana vizuri. Baada ya hapo nitaenda kufunika sufuria na nitapika mpaka pale ndizi zangu zitakapokuwa laini, yani zimeiva. Baada hapo nitaenda kuepua kama jinsi unavyoona, tayari ndizi zimesha kuiva, lakini nitaenda kunogeza kwa nazi. Nitaenda kuweka nazi ya dukani guys, kama jinsi unavyoona, kijiko kimoja cha chakula. Na nitaenda kuhakikisha ninaichanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri kama jinsi unavyoona. Usiache kujaribu pishi hili kwani ni tamu, ni tamu sana. Utarudi utaniandikia. Unaweza ukajaribu kwa ndizi aina yoyote ile ambayo inapikika. Na pia usiache kucomment.
Kulike na kushare na wenzako ili uweze kujifunza mapishi mbalimbali. Nitaenda kufunika, nitapika kwa dakika moja tu. Na hapo nitaenda kuchanganya. Hii ni kwa ajili tu ya nazi, nilitaka nazi yangu hivi ichanganyikane vizuri. Ningependa kujua unatazama pishi hili kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani, niandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo katika video zingine zinazofuata kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Na pia ningependa kujua unapikaje ndizi nyumbani, ya ndizi nyama, hebu tuandikie hapo chini. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno. Pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, na pia asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia, bila kusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii, na pia usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life, na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Asante sana, kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Kwa heri.